Kwa dakika ambazo amezicheza Pacome, kwa mchango wake wa timu. Mfano ule ushindi dhidi ya Coastal Union wa bao 1-0 ulikuwa ni ushindi muhimu sana kwa Young Africans. Either way tukirejea kwa Dodoma Jiji, lakini still yani kwa sababu si una compare. Yani mfano ukicompare Dodoma kama Dodoma imefanya vizuri kujiondoa kwenye eneo labda la kushuka daraja. Lakini hauicompare Dodoma na hizo timu ambazo zimekwenda kushuka daraja. Dodoma anashiriki ligi moja na Young Africans. Unamcompare na Young Africans na wote wanachokihitaji ni ubingwa. Mwisho wa siku Young Africans ushindi aliopata dhidi ya Coast unaendelea kuwaweka kwenye eneo zuri kuelekea kwenye ubingwa. Ushindi aliopata dhidi ya Azam ambapo Pacome alikuwa mtangulizi wa kufunga bao la kwanza. And of course alitoka mapema kwa majeraha. Hujui kama angeumaliza.
Chini ya dakika 45.
Yes, hujui kama angemaliza ule mchezo nini ambacho kingeweza kutokea. Kwa hiyo still ukicombine hivyo unaona kabisa kwamba Pacome amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yake ambayo inaonekana kabisa dhahiri kwamba yuko kwenye nafasi nzuri ya kubeba ubingwa au kuiwakilisha Tanzania kwenye kimataifa against Dodoma. So and ameshinda mechi mbili. Kwenye mechi mbili ameshinda kuwa mchezaji bora, man of the match.
Man of the match,
Kwa namna moja ama nyingine Pacome alistahili kushinda hii tuzo ya mwezi huu kulingana na kitu ambacho anakifanya kuelekea kwenye timu yake. Na yes, hauwezi ukabit kwamba Idi hajafanya kazi nzuri. In numbers amefanya vizuri sana.
Amefanya vizuri.
Lakini hizo namba, let's say kwenye mchezo dhidi ya KMC wameondoka vichwa chini. Hawajaondoka na alama zote tatu. It means haijawa na impact kubwa. Yani ile individually imemsaidia, lakini as a team haijaweza kusaidia.